Man ghassala ama man ghassala yawm aljum'ati waghtasala, atakaye mwingilia mkewe, maana ya kwanza. Atakaye osha kichwa chake, maana ya pili. Atakaye tawadha, maana ya tatu. Siku ya Ijumaa atakayefanya hayo, waghtasala, kisha akaoga, wabakara, na akaenda mapema sana, wabtakara, akapata mwanzo wa khutba, ay adraka awwal alkhutbati, akapata mwanzo wa khutba. Wadana, akakurubia kwa imamu ama kwa khatibu, wastamaa, akasikiliza, wa ansata, na akapulika kutaka kuyaelewa yale yanayozungumzwa. Kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha, atakuwa anayo kwa kila khatwa ambayo atakuwa ainyanyua ajru sanatin, ana malipo ya mwaka mzima, siyamuha wa qiyamuha, kusimama kwake kwa ibada usiku na kufunga kwake mchana kwa ibada ya saumu. Kwa hivyo tunapozungumza suala la usafi katika siku ya Ijumaa, tunapolizungumzia suala la usafi katika siku ya Ijumaa, kwanza ieleweke ya kuwa suala zima la usafi katika siku ya Ijumaa khasasan hususan lina malipo makubwa sana. Hii rakmu al-awwal, la kwanza, kwamba suala la usafi hususan katika siku ya Ijumaa hili lina malipo makubwa sana. Malipo yake ni yapi? Ni kwamba ukioga katika siku ya Ijumaa ukafanya usafi, baada ya kwamba umefanya kitendo cha halali na mkeo katika sunna za Ijumaa, baada ya kuwa umetawadha, baada ya kuwa umeondosha uchafu katika kichwa chako, kisha ukaoga, kisha ukaenda mapema katika ibada kama ile, kisha ukapata na mwanzo wa khutba, imamu akipanda mimbar pale ukapata ile khutba mwanzo wake, imamu akianza alhamdulillah na wewe uko pale, kisha ukasikiliza, ukahufanya abath, huko na simu wacheza cheza nao ama huzungumza na mtu, kisha waansata, akapulika mtu akataka kuyaelewa yale yanayozungumzwa. Mtume alayhi salatu wasalam asema ya kuwa mtu kama huyo atakuwa anayo kwa kila hatua atakayoinyanyua malipo ya mtu ambaye amefunga mwaka mzima na amesimama usiku kwa ibada mwaka mzima. Hatua ya kwanza waandikiwa malipo ya kuwa mimi ama wewe ambaye umefanya kitendo kama hiko ama umetekeleza mambo kama hayo, hatua ya kwanza ukinyanyua waandikiwa malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima, alisimama usiku kwa ibada mwaka mzima. Hatua ya pili ukinyanyua waandikiwa malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima na alisimama usiku kwa ibada mwaka mzima. Nadhani tukielewa malipo ya mtu ambaye atafunga siku moja tu kwa ajili ya Mungu, utapata uzito wa jambo kama hili. Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi iliyokuwa sahihi, atakaifunga siku moja kwa ajili ya Mungu, basi huyo Mwenyezi Mungu humwepusha na moto 70 khirifan, khirifu 70, muda wa kutembea kwa mwendo wa miguu pasi na kipando, ukatembea miaka 70, ile distance utakaoipata ndio umbali unaoepushwa na moto kwa sababu ya kufunga kwako siku moja. Je, ukapata jambo ambalo litakupatishia thawabu la aliyefunga mwaka mzima? Sasa hisabu wewe hatua zako utakazozinyanyua kwenda katika ibada ya Ijumaa ni hatua ngapi? Kwa hadithi hii ni mtu ambaye amemuingilia mkewe, ama kwa asiyeoa atakayetawadha ama atakayeosha kichwa chake, kwa maana matatu tuliyotanguliza, kisha akaoga, kisha akafanya mapema kwenda katika ibada ya Ijumaa, kisha akapata mwanzo wa khutba.
Kisha akakurubia kwa imamu na akasikiliza na akapulika, ana malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima na aliyesimama usiku kwa ibada mwaka mzima kwa kila hatua atakayoinyanyua. Kwa maelezo ya hadithi hii ndio ulama wakatwambia sunna bora zaidi katika siku ya Ijumaa ni usitumie kipando. Gari lako siku ile liweke kando, jaribu utembee kwa miguu. Pengine waishi mbali, nitakuja vipi, itakuwa masala taklifa. Basi pale utakapofika karibu, tafuta parking ya mbali, mlipe kijana pale ya kuangalia askari shilingi 50 yake 100, upate zile hatua kuzinyanyua ziwe nyingi zaidi, madamu umetekeleza masharti aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Umeoga baada ya kutawadha, umeoga baada ya kuosha kichwa chako, umeoga baada ya kustarehe na mkeo, na ukafanya mapema na ukapata mwanzo wa khutba, na ukakurubia, ukapulika, ukasikiliza. Hasa hizo hatua zako zifanye nyingi, kwa sababu kila hatua utakayonyanyua kwenda katika ibada kama hiyo una malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima na aliyesimama usiku kwa ibada mwaka mzima. Sasa hatua zako zikiwa nyingi, ukipata hatua 100 tu wewe, hatua 100 peke yake, kutoka pale mpaka ukafika hapa, ukapata hatua 1, 2, 3, 4, 5, mpaka zikafika hatua 100, una ibada ya mtu aliyefunga miaka 100. Una ibada ya mtu aliyesimama usiku kwa ibada miaka 100, kwa sababu kila hatua Mtume akieleza wazi wapata malipo kama hayo.